That the enemy always attacks the worship of believers.
Kwamba adui kila wakati anavamia kuabudu kwa waumini.
We never know how important worship is until it is taken away.
Hatuwezi kujua umuhimu na uzito wa kuabudu hadi inapoondolewa.
I'm speaking about communal assembly.
Ninaongea kuhusiana na kukusanyika.
The enemy fears that.
Adui anaogopa hilo,
Because where the believers are gathered, there is a lot of fire that ascends to the throne.
kwa sababu mahali waumini wamekusanyika, basi hapo kuna moto.
Hallelujah.
Amen.
So we are here.
Kwa hivyo tuko hapa
And the Lord Jesus is here.
na Bwana Yesu yuko hapa, na tunashukuru Mungu kwa kila wakati na kila nafasi ambayo tuko nayo kumwabudu Mungu.
And we thank God for every moment and every opportunity that we have to worship God. Welcome to our second service.
Karibu sana kwa ibada yetu ya pili.
The first service just ended,
Ibada ya kwanza iliisha
and we'll continue assessing to see whether we need to introduce a third service.
na tunaendelea kuchunguza tukiona iwapo itahitaji kuleta ibada ya tatu.
It's only a 1-hour service, and everything is done in parting shots.
Ni ibada ya lisaa moja tu na kila kitu kinafanywa kwa ufupi.
Hallelujah.
Amen.
So I want to give you the parting shot of the Word of God for today.
Kwa hivyo nataka kuwapa ufupi wa neno la Mungu.
You may take your seats in the presence of God.
Tafadhali keti katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Take your Bibles, open the book of Joshua, chapter number 1.
Chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Yoshua sura ya kwanza.
Euphrates, all the land of the Hittites, as far as the Mediterranean Sea, where the sun sets. No one will be victorious against you for the rest of your life. I'll be with you just like I was with Moses. I'll never fail you nor abandon you.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka
From it, so that you may succeed wherever you go. This set of instructions is not to cease being a part of your conversations. Meditate on it day and night, so that you may be careful to carry out everything that is written in it. For then you will prosper and succeed. I've commanded you, haven't I? Be strong and courageous. Don't be fearful or discouraged, because the Lord your God is with you wherever you go.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu wa hawa nchi hii niliyowaambia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
Hallelujah.
Amen.
May the Lord bless his word.
Bwana alibariki neno lake.
Now, the Lord comes to Joshua.
Bwana yuamjia Yoshua.
This is immediately after Moses, his servant, had already died in Deuteronomy 34.
Hii ni punde tu baada ya mtumishi wa Mungu Musa kufa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34.
The Lord had called Moses to the mountain,
Mungu alikuwa amemwita Musa kwenye mlima,
the mountain that is called Nebo.
mlima uitao Nebo.
From there, the Lord showed him the promised land.
Kutoka hapo Bwana akamwonyesha nchi ya ahadi.
And you can imagine Moses in that old age, he could see so far.
Na wewe fikiria jinsi ambavyo Musa alikuwa katika uzee, lakini alikuwa anaona mbali mno.
The Lord had promised him when he was sending him that he would bring the children of Israel into their promised land.
Bwana alikuwa amemwahidi wakati alikuwa anamtuma kwamba angeliwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi.
The most unfortunate thing is that Moses failed in following a simple instruction.
Kitu kibaya ni kwamba Musa alikosa kufuata maagizo.
The first time he had been commanded to give the children of Israel water
Mara ya kwanza alipoamrishwa na awapee wana wa Israeli maji, agonge mwamba.
by striking the rock. And it happens that on the second time, the same people were demanding for water.
Na ikatendeka kwamba mara ya pili watu hao hao walikuwa wanaitisha maji,
And the Lord spoke to Moses and told him, go and speak to the rock.
na Bwana akamnenea Musa akamwambia, enda nenea mwamba.
But unfortunately, Moses thought he could operate from the previous experience.
Lakini kwa bahati mbaya Musa alidhani kwamba atafanya kazi kutokana na ujuzi wake wa hapo nyuma.
And we must be aware and careful
Na lazima tujue na tumakinike
to know and understand that God never changes, but his methods change.
kujua na kuelewa kwamba Mungu habadiliki, lakini njia zake hubadilika.
There are times he may speak to you through a certain way,
Kuna wakati ambapo anaweza kunenea kupitia kwa njia fulani,
but the next time he speaks to you, he may not use the same formula.
lakini wakati mwingine akifanya hivyo hatafanya kupitia ile ile njia.
That's why he declared even to the children of Israel
Ndio maana alitangaza hata kwa wana wa Israeli
that I, the Lord your God, I change not.
ya kwamba mimi Bwana Mungu wako sibadiliki, na ndio maana hamtaangamizwa.
That is why you are not consumed. And God does not wish to operate in the same frame in that you can never box God in ideas.
Na Mungu hafanyi kazi katika ile njia ile ile, maana huwezi ukampimia katika kiwango fulani.
He's always declaring and saying, behold, I am doing a new thing.
Kila wakati anatangaza na kusema kwamba tazama, nafanya jambo jipya,
Because every day that he gives you, it is a brand new day.
kwa sababu kila siku akupaa ni siku mpya mno.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And Moses went with his past experience.
Na Musa akaenda na ujuzi wake wa hapo awali.
He was feeling hungry.
Alikuwa anahisi njaa, alikuwa na hasira,
He was feeling angry. And he was feeling offended that the children of Israel could not trust in God to provide water again.
na alikuwa anahisi amekwazika, maana wana wa Israeli hawangemtumainia Mungu ili kupeana maji.
And so when he went to the rock,
Na kwa hivyo wakati alienda kwenye mwamba, pia akawanenea,
he also spoke to them. And he told them, you rebels, must we give you water?
akawaambia, nyinyi waasi, kwani ni lazima tuwape maji?
And he struck the rock out of anger.
Akagonga mwamba,
Presence of the Israelites.
Kwa sababu anasema kwamba hakumtukuza mbele ya wana wa Israeli.
Our following instructions, it always glorifies God before the people that we are operating in front.
Kufuata kwetu maagizo kila wakati kumtukuza Mungu mbele ya watu ambao tunafanya kazi mbele yao.
When God gives you an instruction, like in the period of this dispensation, my obedience to those instructions glorifies God in the presence of the people.
Wakati Mungu anakupa maagizo, hata ikiwa katika majira haya, utiifu wangu kwa maagizo hayo humtukuza Mungu katika uwepo wa watu.
But when I don't operate in the instructions of God, there are consequences that will come.
Lakini nisipotenda katika maagizo ya Mungu, kuna matokeo yatakayotokea.
And that's why you find that the Lord was the one to carry the bad news to Joshua.
Na ndio maana unapata kwamba Mungu mwenyewe alibeba ujumbe wa kufa kwa Musa kwa kupelekea Yoshua.
I like the way this translation puts it.
Ninapenda jinsi ambavyo nakala hii inaiweka.
And the Lord came announcing to the son of Nun.
Na Bwana akaja akimtangazia mwana wa Nuni.
Oh, hallelujah. The Lord is about to announce something.
Haleluya. Bwana anakaribia kutangaza kitu.
My prayer is that He will make a good announcement.
Ombi langu ni kwamba atafanya tangazo zuri,
That He will make a positive announcement for you.
kwamba atafanya tangazo mzuri kwa ajili yako, kwamba atatangaza baraka yako, atatangaza kuingia kwako.
He will announce your blessings. He will announce your coming in. This time round, the Lord was making an announcement.
Wakati huu Bwana alikuwa anafanya tangazo,
My servant Moses is dead.
mtumishi wangu Musa amekufa.
At the same time, he was announcing that I am taking you into the land.
Na wakati huo alikuwa anatangaza ya kwamba ninawaingiza katika nchi ya ahadi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Lord does not only come with bad news,
Bwana haji tu na habari mbaya pekee,
He also announces the good news.
pia huwa anatangaza ile habari njema.
He will see your trouble and He will announce the way of getting out of trouble.
Ataona matatizo yako na atakutangazia jinsi ambavyo utaondoka katika haya matatizo.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Joshua did not have the privilege or the luxury to see the body of his master Moses.
Yoshua hakuwa na ile fursa ama ile nafasi ya kuona mwili wa mkubwa wake Musa.
You know, in our African setup,
Wajua, katika kitamaduni ya Kiafrika
we always want to see the body of our beloved,
kila wakati huwa tunataka kuona mwili wa mpendwa wetu,
because that is the moment we begin to heal.
kwa sababu hapo ndipo tunaanza kupona.
That is the moment we actually believe that this guy has gone.
Hapa ndipo huwa tunaanza kuamini kwamba hakika huyu mtu ashaenda.
That is the moment now we begin to plan and see our lives without this person.
Hapa ndipo tunaanza kupanga na kuona maisha yetu pasipo huyo mtu aliyeondoka.
And in many cases we say that's the time we give our last respect.
Na mara nyingi hapo ndipo tunasema kwamba tunapeana heshima za mwisho.
Even if we never respected the person, we claim that we are respecting him posthumously.
Hata kama hatukuwa tumemheshimu huyo mtu hapo awali, huwa tunajidai kwamba tunampa heshima za mwisho.
If we never respected him in the first place,
Kama hatukumheshimu hapo mwanzo,
if we never respected him in the second place,
kama hatukumheshimu kwa nafasi ya pili,
why must we respect him in the last place?
ni kwa nini tumpe heshima za mwisho?
Joshua never had that privilege.
Yoshua hakuwa na nafasi hiyo ya heshima za mwisho.
He never had the opportunity even to see his grave.
Hakupata nafasi hata kuona kaburi la Musa,
Because there are times if we go and we are late when we were told that our loved one is gone,
kwa sababu wakati mwingine, wakati tunaenda tukipata kwamba mpendwa wetu aliondoka,
when we arrive, we are taken to the gravesite.
tunapofika kule huwa tunapelekwa kaburini
And we are told this is where the loved one lies.
na tunaambiwa kwamba hapa ndipo mpendwa wako alilazwa.
We may not see him, but we see his grave or her grave.
Tunaweza kosa kumwona, lakini tunaona kaburi lake.
Joshua never had that privilege.
Yoshua hakuwa na hiyo tunuku,
But the Lord comes and he tells him,
lakini Mungu anakuja na kumwambia inuka, ajiandae, jiandae, wacha kuomboleza, wacha kulia, kuna kazi ya kufanya.
get up, get ready, prepare yourself, stop mourning, stop crying. There is work to do. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We may be in a situation that we are mourning over something.
Tunaweza kuwa katika hali kwamba tunaomboleza juu ya kitu, tunaweza kuwa katika hali
We may be in a situation that we are apprehensive over something.
kwamba tunakuwa na wasiwasi juu ya kitu fulani, tuna hofu hatuwezi tukaendelea,
We are fearful we cannot go out. We cannot interact the way we should because of this demon called COVID.
hatuwezi tangamana jinsi tunavyohitaji kwa sababu ya pepo liitwalo corona.
But the Lord says, get up, prepare yourself.
Lakini Bwana yosema, inuka na mjiandae.
Don't focus on what is done.
Wacha kuangalia yale ambayo yanafanyika, wacha kutazamia yanayotendeka, lenga yale ambayo nataka kufanya, yaangalia yale ambayo naanza kuyafanya.
Don't focus on what is happening. Focus on what I am about to do. Focus on what I am beginning to do. Oh, hallelujah.
Haleluya!
The word of the Lord was, we are crossing over.
Lakini neno la Bwana lilikuwa twavuka ng'ambo hii, iwe kuna furika, twavuka ng'ambo.
Whether it is flooding, we are crossing over. Whether there is trouble, oh, we are crossing over.
Hata kama kuna matatizo, lazima tunavuka.
The Lord is seeing us on the other side.
Bwana yuwatupeleka kile ng'ambo nyingine.
For he has promised, and he has said, I will never leave you.
Mimi ameahidi, maana ameahidi na kusema sitakuacha, sitakusahau,
I will never forsake you. And this will not overcome you.
na haya hayatakushinda.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
I love what he tells him.
Ninapenda kila anachomwambia kwamba kila mahali
That every place where the sole of your feet falls,
ambapo nyayo miguu yako itakanyaga,
God is not interested with your being down.
Mungu hana haja na kuwa kwako chini.
God is interested in your movement.
Mungu ana haja na kusonga kwako.
God always moves with moving people.
Kila wakati Mungu husonga na wanaosonga.
Oh, our God is a great movement.
Mungu wetu ni vuguvugu kuu,
And when we join him, we make it a greater movement.
na tukiungana na yeye inakuwa ni vuguvugu kuu.
Praise the name of the Lord.
Haleluya!
I love when he told Moses, tell the children of Israel to stop crying.
Napenda wakati alimwambia Musa, ambia wana wa Israeli kuacha kuomboleza, wacha wasonge mbele.
Tell them to move forward. Yes, there is trouble.
Ni kweli kuna matatizo, usilie kuhusiana na matatizo, hata kusonga kuondoka kwa matatizo
Don't cry about trouble, but move from the trouble. It is very humorous
ni jambo la kuchekesha
that the children of Israel were moving from one trouble into another trouble.
kwamba Wanaisraeli walikuwa wanatoka kutoka tatizo moja wakiingia kwa lingine.
They were moving from this trouble, having conquered it, and they were moving to conquer the next.
Walikuwa wanatoka kwa tatizo hili wameshinda, na wanasonga kwenda kushinda lingine.
Let me make a submission to us
Wacha niwaletee haya
that our movement with God
ya kwamba kutembea kwetu na Mungu
brings to fulfillment the promises God has already made.
huleta kutimilika kwa ahadi ambazo Mungu amezifanya.
Our movement with God brings to fulfillment the promises that God has already made.
Tunaposonga na Mungu huleta kutimilika ahadi ambazo Mungu ashazifanya.
Matthew is telling Joshua, where the soles of your feet will fall,
Kumbuka anamwambia Yoshua, mahali nyayo za miguu yako zitakanyaga,
I will fulfill the promise I gave to Moses.
nitatimiza ahadi ambayo nilimpa Musa.
He may be dead, but my promises are not dead.
Anaweza kuwa amekufa, lakini ahadi zangu hazijakufa.
He may be gone.
Anaweza kuwa ameenda,
He may not be here to recite the promises.
inawezekana kwamba hayuko hapa ili kukukariria hizo ahadi,
But I am here to inform you that the promises are still valid.
lakini niko hapa kukwambia kwamba hizo ahadi bado zipo.
It doesn't matter how long the promises were made.
Haijalishi hizo ahadi zilifanywa muda gani uliopita, lakini Mungu ni Mungu mwaminifu,
But God is a faithful God. He follows up to fulfill what he has spoken.
anafuatilia kutimiza kile ambacho ameahidi.
He declared to Joshua, so shall the word that comes out of my mouth be.
Alimtangazia Yoshua, na itakuwa hivyo kwa neno litajalo kutoka kwa kinywa changu, halitaanguka kwenye mchanga,
It shall not fall on the ground, but it shall fulfill what I have sent it to accomplish.
lakini litatimiza kile ambacho nimelituma litende.
Oh, I'm here to declare today that the word of God is alive.
Niko hapa kutangaza leo hii kwamba neno la Mungu li hai, neno la Mungu lina upesi, neno la Mungu linatimiza, neno la Mungu huendelea
The word of God is quick. The word of God is fulfilling. The word of God continues. Even when we who had it are already dead.
hata wakati ambapo sisi ambao tuko nalo linaendelea kuishi.
It continues to live on. Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
His promises are yes and amen.
Ahadi zake ni ndiyo na amina.
Yes, that they have come from a truthful God.
Ni kweli limetoka kwa Mungu wa kweli,
Amen, that they are standing to be fulfilled.
na iwe hivyo kwa sababu linatimilika.
But there must be someone who is moving towards where the promise has been said.
Lazima kuwepo na mtu ambaye anasonga kukaribia kule ambapo zile ahadi zimepeanwa.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
It doesn't matter whether you are in the wilderness.
Haijalishi kama uko kwenye jangwa, ni Mungu yule yule aliyeumba ile jangwa, ni yule Mungu aliyeumba hata milima, ni yule yule Mungu
He's the same God who created the wilderness. He's the same God who created the mountains. He's the same God who created the rivers.
ambaye aliumba hata mito,
At his word they came to be.
na neno lake likaja kuwa,
They obeyed his word.
na wakati likatii neno lake,
His word brought order where there was disorder.
neno lake lileta mpangilio wakati hakukuwepo na mpangilio.
And if he created them by the word of his mouth,
Na iwapo aliumba kwa neno lake,
they will still hear that voice of the word again.
bado uumbaji utasikia sauti ya neno lake mara nyingine tena.
He promised Joshua, the wilderness will submit if you move.
Alimwahidi Yoshua, nyika ama jangwa litatii iwapo
Wilderness.
Songa katika jangwa lako,
Obey the word of God.
utii neno la Mungu,
Declare it to the wilderness and let it hear.
tangaza kwa hilo jangwa na wacha lisikie.
Now he told him in the wilderness, even to the Lebanon mountains.
Alimwambia kwamba hadi kule kwenye mlima wa Lebanoni.
Now the Lebanon mountains,
Mlima wa Lebanoni, milima ya Lebanoni
they are well known for producing the best cedar wood.
inajulikana kwa kupeana miti mizuri ya mierezi.
Lebanon means whiteness.
Lebanoni inamaanisha weupe,
And you know, whiteness will signify to purity.
na unajua weupe unaashiria usafi.
And this Lebanon mountain
Na hii milima ya Lebanoni
that God is mentioning to this man, Joshua,
ambayo Mungu anamtajia huyu mtumishi wa Mungu Yoshua
as a beacon of how far the Lord was willing to ensure he reaps the fruit of the word of God.
kama ishara ya kuonyesha umbali ambao Mungu alikuwa anataka Yoshua akavune matunda kutokana na neno ahadi ya Mungu.
He was being assured that even his houses would be built using that timber God has already provided.
Alikuwa anahakikisha kwamba hata nyumba zake zilijengwa kutumia hiyo miti ya mierezi ambayo Mungu alikuwa amepeana kwenye mlima Lebanoni.
Before you move to a place, He has already provided.
Kabla usonge uende mahali, ameshapeana.
Before you reach where your dreams are going to be fulfilled,
Kabla ufike mahali ambapo ndoto zako zitatimilika, ameshapeana.
He has already provided. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And he speaks about the great Euphrates.
Na anaongea kuhusiana na mto mkuu wa Frati.
The river Euphrates appeared in the creative motif of, in the creation motif of Genesis chapter number 1 to 2 over there.
Mto Frati ulikuwepo kwenye taswira ya uumbaji katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Euphrates means fruitfulness.
Mto Frati, Frati inamaanisha kuzalisha matunda.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord was giving an assurance to Joshua
Bwana alikuwa anapeana hakikisho kwa ajili ya Yoshua
that you are also going to go into the land of fruitfulness.
kwamba pia unaenda kwenye hiyo nchi ya kuzalisha matunda.
There will not be barrenness.
Hakutakuwepo na utasa, kutakuwepo na kuzaa matunda.
There shall be fruitfulness. It is the longest river
Ndio mto mrefu zaidi na mpana zaidi.
and the largest. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
And this is what flows even into the great Persian Gulf.
Na huu ndio mto ambao unatiririka hata kule kwenye Pasha.
I hear the Lord is telling this man,
Nasikia Bwana akimwambia huyu mtu,
you are your own limit.
wewe ndio utajizuia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You are your own limit.
Wewe mwenyewe ndio utajiwekea vizuizi.
Just point to yourself and say, I am my own limit.
Jielekezee kidole useme ya kwamba mimi ndio kizuizi cha mimi mwenyewe.
It will not be about God limiting you.
Haitakuwa eti Mungu anakuwekea mipaka.
The Bible says, Ephesians 3:20, but the Lord is able to do exceedingly, abundantly, above all that you can think or ask,
Biblia inasema katika kitabu cha Efeso 3 mstari wa 20 ya kwamba Mungu anaweza kufanya kwa wingi, kwa utele juu ya yote ambayo anaweza fikiria ama kudhania,
according to the power that works in you.
kulingana na nguvu zitendazo kazi ndani mwako.
He has deposited that power in you.
Amewekeza hizo nguvu ndani mwako, nguvu za kuishi, nguvu za kuamini na kusonga,
The power to believe, the power to move, the power to make the demand,
nguvu za kuitisha ahadi
and the power to speak things into being.
na nguvu za kunena vitu viwe,
Not forgetting that you are created in the image of God.
pasipo kusahau ya kwamba umeumbwa kwa umbo la Mungu.
Image of God.
Umbo la Mungu, mfano wake,
His likeness. How God behaves, you can behave.
jinsi ambavyo Mungu huwa ndivyo utakavyoweza kuwa.
What God does, you can do it connected with Him.
Kile Mungu anafanya unaweza kifanya iwapo umeunganika na yeye,
Since He's a creating God,
kwa sababu ni Mungu aumbaye.
you can also create.
Pia na wewe unaweza kuumba
The things that we have, we can create.
vitu tulivyo navyo, tunaweza kuviumba.
We create houses. We create vehicles.
Tunaviumba nyumba na kuunda hata magari, hata tunaunda nguo.
We create even the clothing. We have a mind like that of God.
Tuna mawazo kama yale ya Mungu,
But we can limit ourselves.
lakini tunaweza jiwekea mipaka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
This was the promise given to Joshua,
Hii ilikuwa ni ahadi ambayo ilipeanwa kwa Yoshua
that you are your own limit.
ya kwamba wewe mwenyewe unaweza
Don't limit yourself.
Usijizuie.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You know the greatest mistake that we can ever do is to limit ourselves.
Wajua kosa kubwa ambalo tunaweza kufanya ni kujiwekea mipaka, kujizuia
By speaking, I can't.
kwa kusema siwezi.
You should change that to be I can.
Wafaa kubadilisha iwe useme ninaweza.
Paul declared into the Philippians, I can do all things through Christ who gives me strength.
Paulo akawatangazia Wafilipi kwamba anaweza kufanya kila jambo kupitia Kristo anitiaye nguvu.
The Bible says all things are possible with God.
Biblia inasema kwamba vitu vyote vyawezekana na Mungu,
For with God there is nothing impossible.
maana na Mungu hakuna kisichowezekana.
And he says all things are possible to whoever who believes.
Na anasema ya kwamba vitu vyote vyawezekana kwa yeyote amini.
He did not say some things.
Hakusema vitu fulani,
He said all things.
alisema vitu vyote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And there is something that the Lord told Joshua.
Na kuna kitu ambacho Mungu alimwambia Yoshua.
Number one, he says, get up, be prepared.
Cha kwanza alimwambia inuka, jiandae.
We must always get ready for the thing that God is about to do.
Lazima kila wakati tujiandae kwa ajili ya kile kitu ambacho Mungu anataka kukifanya.
He told him to get ready to cross the Jordan River.
Alimwambia jiandae kuvuka mto wa Yordani.
And getting ready, you must also prepare your mind and your heart to believe what God said.
Na kujiandaa, lazima uandae pia mawazo yako na akili zako kwa ajili ya kile ambacho Mungu amesema.
Because by getting ready, you will be able to reflect on what God is telling you.
Kwa sababu kwa kujiandaa utaweza kutafakari kuhusiana na kile ambacho Mungu anakuambia.
When he's talking about where you will set foot,
Wakati anaongea kuhusiana na mahali popote atakapokanyaga,
in other words, he's demanding you have to be mobile on your foot at all times.
kwa maneno mengine anasema ya kwamba lazima uwe wa kusonga ukitembea kila wakati.
And even to be victorious, you must win your victories on your feet
Na pia kushinda, lazima utashinda ukiwa umesimama imara kwa kusonga.
by moving. Number two, he told him to be strong and courageous.
Pili,
He repeats that 3 times.
alimwambia kwamba awe shujaa na mwenye ujasiri. Alisema hivyo mara tatu, amerudia mara tatu.
You will notice that God never called out any weakling.
Utagundua kwamba Mungu haiti watu ambao wanapenda kujifanya wanyonge.
He always called out people who are somewhere doing something.
Yeye huita watu ambao kwa mahali wanafanya kitu.
Can I give you examples?
Niwape mfano.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Look at Abraham.
Angalia Abraham.
Abraham was very busy doing things.
Abraham alikuwa na shughuli nyingi
At his old age,
katika umri wake wa uzee.
this is the man who was willing to move out.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa tayari kuenenda.
He knew that the secret of encountering God was to move out of his situation.
Alijua siri ya kukutana na Mungu ni kuondoka kutoka kwa hali yake ya sasa.
Genesis 12.
Mlango wa 12 wa Mwanzo akamwambia ondoka,
He's told, get out. Let your foot begin to move.
wacha miguu yako ianze kusonga.
And the Lord promises him land.
Na Bwana akamwahidi nchi.
Even after separation with Lot at Genesis 13,
Hata baada ya kutengana na Lutu katika sura ya 13 ya Mwanzo, anamwambia Abrahamu, inuka, tembea katika hiyo nchi, urefu na upana wa nchi.
he tells Abraham, rise up, walk through the land, the length of the land, the width of the land. You are talking about an over 75-year-old
Tunaongea kuhusiana na mzee wa zaidi ya miaka 75 akitembea kwa nchi kuu,
walking in a vast land, possessing it, marking it.
akimiliki, akiweka alama.
Hallelujah.
Amen.
Chapter number 14.
Sura ya 14,
When Lot has been captured
wakati Lutu ametekwa na wafalme wanne.
by 4 kings, this is the old man we are talking about.
Huyu ni mzee ambaye tunaongelea.
4 nations are fighting and they have taken his loved one.
Mataifa manne yanapigana na yameteka mpendwa wake.
He comes out with 318
Anakuja na wanajeshi 318,
people he had raised and trained in his house.
watu ambao alikuwa amekuza na kuwafundisha katika nyumba yake, akawaongoza katika vita.
He leads them into battle. Can you imagine fighting 4 nations
Fikiria kupigana na mataifa manne
by 318 men?
ukiwa na watu 318.
This was not a weak man.
Huyo
And he says, no.
Lakini alikataa na kusema la,
What we have eaten is enough.
kile tulichokula kinatosha.
That's example number one.
Huo ni mfano wa kwanza.
Moses.
Musa,
The Bible speaks about Moses.
Biblia inaongelea Musa.
When Moses was called, praise the name of the Lord, in the wilderness where he was, he came and he helped his future wife.
Wakati Musa aliitwa, jina la Bwana lisifiwe. Katika nyika alipokuwa, alikuja akamsaidia mke wake ambaye alikuwa mke wake.
He was busy there, taking care of the sheep
Alikuwa pale akichunga kondoo ya baba mkwe.
of his father-in-law. He was serving, he was working.
Alikuwa anafanya kazi, alikuwa anatumika.
And the wilderness is a very trying place.
Na kwenye jangwa ni mahali pakavu mno.
He was there doing something.
Alikuwa pale akifanya kitu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
And God brought him out.
Na Bwana akamleta na akamtumia.
And he used him. God never uses lazy people.
Mungu hatumii watu wazembe.
He uses strong and courageous people.
Mungu hutumia wenye nguvu na wenye ujasiri hodari.
Moses single-handedly, he faced Pharaoh, facing the greatest king in that time,
Musa kwa mkono mmoja, Musa peke yake alikabiliana na Farao. Alikabiliana na mfalme mkuu katika siku hizo,
and demands to let the people of God go.
na akaamrisha kwamba aachilie watu wa Mungu waende.
He must have been very courageous,
Lazima alikuwa na ujasiri mno,
because the promises of God
kwa sababu ahadi za Mungu
will always be surrounded by terror.
kila wakati zitazingirwa na vitisho.
Those who try to stop you from accessing the promises.
Wanaojaribu kukuzuia usiingie kwenye nchi ya ahadi.
The Bible declares that they be sober, be vigilant,
Biblia inasema kwamba kuwa macho,
because your adversary, the devil, he moves like a roaring lion.
kwa sababu adui yenu Ibilisi anazunguka kama simba angurumaye.
So if you are scared and not courageous,
Kwa hivyo kama unatishika na hauna ujasiri, utatoroka.
you will run. Be courageous.
Uwe mjasiri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So we can see the reason as to why God is encouraging Joshua to be strong and to be very courageous.
Kwa hivyo ndio tunaona sababu ambayo inamfanya Yoshua, Mungu akimwambia Yoshua awe hodari na mwenye nguvu, jasiri.
You need strength and stamina to be able to move into new levels of exploits.
Unahitaji nguvu na ujasiri kuweza kusonga katika viwango vipya vya malimbuko.
And number three, he tells him, be careful to obey
Jambo la tatu anamwambia kwamba angalia sana ukatii
all instructions
maagizo yote
that my servant Moses gave you.
ambayo mtumishi wangu Musa alikupa.
He is not coming to give any new instruction.
Haji kupeana maagizo mapya.
The instructions have been there.
Maagizo yamekuwepo, yametengezwa kwa ajili yako, yameletwa kwako,
They have been modeled for you. They have been taught to you. And you have also seen the consequences of disobeying.
na pia umeona matokeo ya kutotii,
Because you've seen, you buried many of the relatives.
kwa sababu umezika wengi
And you have heard my servant Moses is dead for disobeying one simple instruction.
na umesikia mtumishi wangu Musa amekufa kwa sababu ya kutotii agizo moja.
So be careful to follow those instructions that Moses, my servant, gave to you.
Kwa hivyo chunga sana kufuata maagizo hayo ambayo Musa mtumishi wangu alikupa.
In other words, the Lord is telling him, I know you know what I stand for.
Kwa maneno mengine, Mungu anamwambia kwamba ninajua unajua ninachokithamini.
Don't turn to the left.
Usigeuke kushoto wala kulia, enda mbele.
Don't turn to the left or to the right. Go forward. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord will always bless those who move forward with him.
Kila wakati Mungu atawabariki wale ambao wanasonga mbele pamoja na yeye.
There is no sideways and there is no going back.
Hakuna kando na hakuna kurudi nyuma.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Your success will depend on how you follow the instructions.
Ufanisi wako utategemea jinsi ambavyo utakavyofuata na kutii maagizo ya Mungu.
You are the one who can make yourself successful depending on how you submit to the instructions of God.
Wewe ndiwe unaweza jifanya ufanikiwe kulingana na jinsi ambavyo unatii amri za Mungu.
Amen?
Amen.
Because the instructions of the Word of God,
Kwa sababu maagizo ya neno la Mungu
they are available to every believer and anyone who cares to read them.
yako kwa ajili ya kila muumini na yeyote ambaye anajali kuyasoma.
There are principles that have been applied even in the secular from the Bible, and the people have succeeded.
Ni kanuni ambazo zimetekelezwa kutoka kwa Biblia na watu wamefanikiwa.
Many people,
Watu wengi mno.
like the principle even of giving,
Hata kama kwa mfano kanuni ya kutoa, kusaidia wanyonge, maskini.
helping the needy, the poor. Thank God that you have shown a lot of zeal as you have helped those who have been going hungry in this period.
Tunashukuru Mungu kwamba mmeonyesha uchu na ile tamanio nzuri kubwa ya kusaidia wengine,
And you will never lack. You will never lack.
na hamtawahi pungukiwa,
Because it is a principle you obeyed out of the Holy Scriptures.
kwa sababu ni kanuni ambayo mlitii kutoka kwa maandiko matakatifu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
And that you will succeed. You make your own way succeed.
Na hapo mwenyewe unafanya njia zako zinafanikiwa.
The King James says, you shall meditate upon these scriptures day and night, for by doing so, you shall make your way prosperous.
Makala ya kwamba inasema kwamba utatafakari kwa neno hili usiku na mchana, na kwa kufanya hivyo utafanya njia zako zifanikiwe.
He says in this translation, verse 8, this set of instructions is not to cease being a part of your conversations.
Katika tafsiri hii inasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku.
That it should be part of your conversation.
Kwamba inafaa kuwa katikati ya maongezi yako.
We must ask ourselves, what do I talk or speak about all day long?
Lazima tujiulize, ni nini huwa ninaongea ama kuongelea mchana kutwa?
Is the Word of God part of my conversation?
Je, neno la Mungu ni sehemu ya maongezi yangu?
Am I aware that what I am doing must be approved or authenticated through the scripture?
Je, ninajua kwamba kila kitu nifanyacho lazima kithibitishwe kupitia kwa neno la Mungu, maandiko?
You can never operate under the instructions of the scripture if you don't read them.
Hauwezi ukatenda kazi chini ya maagizo ya neno la Mungu iwapo hauyasomi.
That's why it's told that it shall not cease being part of your conversations.
Na ndio maana naambiwa kwamba kitabu hiki hakitakoma kuwa sehemu ya maongezi yako.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
That when you talk even to an unbeliever
Kwamba unapoongea hata na asiamini
and they want you to do something with them that is wrong,
na wanataka ufanye kitu na wao ambacho ni kibaya,
you have every right to tell them the scriptures don't allow me to do that.
una kila haki ya kusema ya kwamba maandiko hayaniruhusu kufanya hivyo, na hiyo inatosha.
And that is enough. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The word of God tells me no.
Neno la Mungu linanikataza.
I remember one time I was working somewhere,
Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nafanya kazi mahali fulani, mahali nilipoajiriwa mwisho,
my last place of employment, and we used to have an end of year party,
na tulikuwa na karamu ya mwisho wa mwaka,
and we used to contribute some money.
na tulikuwa tunachangisha pesa.
So if you contribute 1,000, the company tops it up with another 1,000.
Kwa hivyo ukichangisha 1,000, kampuni inaongeza 1,000.
So the more you guys raise, the more money the company will give you, and the better the bash will be.
Kwa hivyo mnapokuza pesa yenu, mnapokusanya pesa nyingi, basi kampuni itawapa pesa zaidi, na hivyo ndivyo karamu itakuwa nzuri zaidi.
So I was the only one who used to refuse not to contribute.
Kwa hivyo ni mimi peke yangu nilikuwa nakataa kuchanga.
And one time the boss came
Na wakati mmoja mkubwa wangu akaja
and he asked me, why are you refusing to be part of our party?
akaniuliza, ni kwa nini unakataa kuwa sehemu ya karamu yetu?
And I said, I will not be part of the party because my Bible stops me from spending my money on what is not food.
Na nikamwambia kwamba sitakuwa sehemu ya hiyo karamu kwa sababu Biblia yangu inanikataza kupeana pesa kutumika kwa vitu visivyo chakula.
And the boss looked at me and told me, you are insubordinating.
Na mkubwa wangu akanitazama akaniangalia akasema kwamba wewe unakosa kutii mamlaka ya kazi.
And I told him, I'd rather insubordinate you than insubordinate God.
Na nikamwambia heri nikose kukutii kuliko kukosa kutii Mungu.
I will not mix my money in buying things that are not food.
Na sitachanganya pesa zangu katika kununua vitu visivyo chakula.
And I quoted the scripture, Isaiah 55.
Na nikanukuu maandiko Isaya 55, na nikafungua Biblia na nikamwambia
And I opened the Bible. And I told him, this is what saying.
One of the bosses said, this young man wants to come and spoil our party.
Na mmoja kati yao wakubwa akasema kwamba huyu kijana anataka kutuharibia karamu.
So I gave them conditions.
Kwa hivyo nikawapa masharti: iwapo siji kuhubiri, siji kuomba,
If I am not coming to preach, I'm not coming to pray. Because prayer follows preaching.
kwa sababu maombi hufuata mahubiri.
And I was given my 15 minutes.
Na nikapewa dakika zangu 15 na nikahubiri kweli kweli.
And I went and I preached. I messed up their party.
Niliharibu starehe yao.
And out of that group, many gave their lives to the Lord later.
Na kutoka kwa hicho kikundi wengi walipeana maisha kwa Bwana Yesu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The boardroom was open for me to have a lunch hour daily.
Sasa chumba cha mkutano kilifunguliwa kwa ajili yangu kukuwa na mkutano wa maamkuli.
I was invited to be sitting, to be opening board meetings with prayer and close the board meetings with prayer.
Sasa nikaanza kualikwa niwe nikifungua mikutano ya bodi na maombi, na ninafunga na maombi.
And I had the opportunity to listen to what they were discussing, important things about the company.
Na nikakuwa na nafasi ya kusikiza kila ambacho walikuwa wanaongea, mambo makubwa makuu ya kampuni.
Why?
Kwa nini?
Because part of the instructions I received from the Word of God became part of my conversation daily.
Kwa sababu baadhi ya maagizo niliyopata kutoka kwa maandiko yalikuja kuwa ndio sehemu ya maongeo na kinywa changu kila siku.
And I was courageous to speak the Word of God.
Na nilikuwa na ujasiri kunena neno la Mungu.
I was courageous to stand on what I believed in.
Nilikuwa na ujasiri kusimama kwa ajili ninachokiamini.
If you cannot defend your faith, then your faith is vain.
Kama hauwezi kutetea imani yako, basi imani yako ni bure.
One great man said, if a person is not willing to die for his faith, then what he believes is null and void.
Mtu mkuu mmoja alisema, iwapo mtu hawezi akakufa kwa ajili ya kile ambacho anaamini, basi anachokiamini ni bure.
Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible declares and says, be faithful unto death, and I will give you the crown of life.
Biblia inasema ya kwamba kuwa mwaminifu hadi kufa na nitakupa taji la uzima.
Joshua was instructed, meditate on the instructions day and night.
Yoshua akaamrishwa, tafakari hayo maagizo usiku na mchana.
In other words, as I am talking and walking, the conversation should be on what the instructions are.
Kwa maneno mengine, ninapoongea na kutembea, maongeo yanafaa kuhusiana na makuwa na maagizo hayo.
When I go to sleep, my dreams should be factored into the instructions.
Ninapenda kulala, ndoto zangu zinafaa ziwe katika hayo maagizo.
I should be dreaming about heaven.
Ndoto zangu zafaa kuhusiana na mbingu,
Don't dream about scary dreams.
sio kuota ndoto za kutishatisha tu.
Read the Word of God.
Ota neno la Mungu, omba, jifundishe, wacha likajae ndani mwako.
Pray. Study. Let it be full in you. Paul told the Colossians in chapter 3, let the word of Christ dwell in you richly.
Paulo akaambia Wakolosai, wacha neno la Mungu likakaa ndani mwenu kwa wingi.
The richer you are in the word of God, the richer you will be in the things God sends to you.
Jinsi unavyokuwa tajiri katika neno la Mungu ndivyo utakavyotajiri kwa vitu ambavyo Mungu anakutumia.
The word of God attracts the things that He puts at disposal for His children.
Neno la Mungu huvutia kila ambacho ameweka kwa ajili ya watoto wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Fourth instruction, it says,
La nne anasema
be careful to do everything that is written in it.
uwe macho ili kufanya kila kitu ambacho kimeandikwa katika hilo neno.
Don't just be a hearer.
Usiwe tu msikizaji, kuwa mtendaji pia.
Be a doer of it too. As you meditate, let it catapult or propel you into action
Unapotafakari, wacha likusukume katika kutenda,
so that you can be able to do what is written there.
ili kwamba ukaweza kufanya kilichoandikwa pale.
Your prosperity depends on what you meditate during the day and what you do in line with the Word of God.
Ufanisi wako unategemea kile ambacho unatafakari mchana na kile ambacho unafanya kulingana na neno la Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu lisifiwe.
Finally,
Hatimaye
the Lord speaks to Joshua and tells him, haven't I commanded you?
Bwana ananenea Yoshua na kumuuliza, je, si mimi niliyekuamuru
Be strong and be courageous.
uwe hodari na wa moyo wa ushujaa?
He repeats again finally,
Anarudia tena mara mwisho,
God will Never move with fearful people.
Mungu hatasonga na watu waoga.
By the way, the fearful people will also have their part in the fire of hell.
Kumbuka kwamba watu wenye uoga wana sehemu yao katika tanuru la moto wa milele.
Read Revelation 21.
Soma Ufunuo Yohana 21.
The fearful.
Wenye uoga, waoga.
Those who fear. If you fear to share your faith,
Kama unaogopa kushiriki imani yako,
if you fear to do the word of God,
iwapo unaogopa kufanya neno la Mungu,
God doesn't like fearful people.
Mungu hapendi watu waoga.
That's why whenever the Lord appeared to anybody, he said, fear not.
Ndio maana wakati wote ambapo Mungu alionekania yeyote alimwambia kwamba usiogope.
Fear is not the nature of God.
Uoga sio asili ya Mungu.
Courage is the nature of God.
Ujasiri ndio asili ya Mungu.
That is why he's called the mighty warrior.
Ndio maana anaitwa shujaa mkuu.
He's a mighty man of war.
Yeye ndiye shujaa mkuu wa vita.
Strong.
Kwa mwenye nguvu, kwa mwenye nguvu, kwa jasiri na hodari.
Be strong. Be courageous. Don't be fearful.
Usiwe mwoga, usivunjike moyo.
Don't be discouraged. In this period, there are many people that have been discouraged.
Katika majira haya kuna watu wengi ambao wamevunjika moyo, na niko hapa kukuhimiza na kukwambia kwamba usivunjike moyo.
And I am here to encourage you and tell you, don't be discouraged. Yes, things have happened.
Ni kweli kwamba vitu vimetendeka, umeathirika,
You have been affected. But the Lord tells me to tell you this afternoon, don't be discouraged.
lakini Bwana ananiambia nikwambie dhuhuri ya leo, usivunjike moyo,
Because the Lord your God is with you
kwa sababu Bwana Mungu wako ako pamoja na wewe popote uendako.
wherever that you are going. Oh, hallelujah.
Haleluya!
Be bold.
Kuwa jasiri, kuwa hodari,
Be courageous. Because the Lord your God is with you.
kwa sababu Bwana Mungu wako ako pamoja na wewe.
The Lord knew that Joshua would be scared.
Bwana alijua ya kwamba Yoshua angeliogopa, angelikuwa na wasiwasi.
He would be afraid. He had seen how the Israelites had become a big challenge to Moses.
Alikuwa ameona jinsi ambavyo Waisraeli walikuwa wamekuwa changamoto kuu kwa Musa.
When Moses was leading them and they were complaining,
Wakati Musa alikuwa anaongoza na wanaunung'unika,
he saw how it affected Moses.
aliona jinsi ambavyo ilimwathiri Musa.
He saw how Moses cried so many times.
Aliona jinsi Musa alipolia mara nyingi mno,
And he was bound to be fearful.
na alikuwa kweli, alikuwa sawa kuogopa,
And that's why the Lord told him, don't be fearful or be discouraged, because the Lord your God.
na Bwana ndio maana alimwambia, lakini kwamba usiogope ama usitamauke, kwa sababu Bwana Mungu wako.
He did not tell him the Lord, the God of Moses.
Hakumwambia Bwana Mungu wa Musa.
Hallelujah.
Haleluya!
I am the Lord your God now.
Bwana Mungu wako sasa,
Because he's the God of the living and not the dead.
kwa sababu ni Mungu wa waishio na sio waliokufa.
So he was giving him assurance he will be with you wherever you go.
Kwa hiyo alikuwa anamhakikishia kwamba nitakuwa na wewe kokote uendako, na Bwana atakuwa na wewe kokote uendako.
And the Lord will be with you wherever that you are going. Don't be discouraged.
Usivunjike moyo, usiwe na uoga, himizika, shikilia imara,
Don't be fearful. Be encouraged. Hold firm. Confess your faith.
kiri imani yako, nena neno la imani.
Speak words of faith. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You need to be speaking.
Unahitaji kunena.
Sometimes you need to speak to yourself.
Wakati mwingine unafaa hata kujinenea,
You need to call yourself to order
unafaa kujiita katika mpangilio na useme ninaweza fanya haya.
and say, I can do this. The situation is saying otherwise.
Hali inanena vingine, lakini neno la Mungu ninaweza fanya mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu.
But the word of God tells me, I can do all things through Christ who gives me strength. I will be bold.
Nitakuwa jasiri, nitakuwa hodari.
I will be courageous. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
It's important for us to speak to ourselves.
Ni muhimu kujinenea hata wakati umevunjika moyo.
Even when you are discouraged. David said, one time he was so discouraged, and he started speaking to his soul.
Daudi akasema wakati mmoja alikuwa na akaanza
Oh, my soul, why are you downcast?
kunenea nafsi yake, kwa nini umeshushika?
Trust in the Lord.
Mtumainie Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And again he says, I will bless the Lord at all times.
Na pia anasema nitambariki Bwana nyakati zote.
Bless the Lord, oh my soul.
Mubariki Bwana nafsi yangu.
He speaks to himself.
Anajinenea.
David knew the secret of speaking to himself.
Daudi alijua siri ya kujinenea.
Sometimes people will not be there to encourage you.
Wakati mwingine
Samuel chapter number 30,
Kama Daudi katika Samueli wa kwanza 30, kwamba alijihimiza, alimuita Bwana, alitoka Bwana,
that he encouraged himself. He inquired of the Lord. He called him for the ephod.
aliitisha efodi, mavazi ya kuongana, mavazi ya kuongana na Mungu ya kikuhani, na
Yale mavazi, the priestly clothing. And he inquired of the Lord. He spoke to the Lord.
akaongea na Mungu.
The high priest was there.
Kuhani alikuwepo,
But he said, this is my problem.
lakini akasema hii ndio shida yangu.
I want to hear God for me.
Nataka kusikia Mungu kwa ajili yangu.
You must tune your spirit
Lazima uingize roho yako
to be able to hear God for you.
kuweza kusikia Mungu kwa ajili yako mwenyewe.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hear God for yourself.
Msikize Mungu kwa ajili yako mwenyewe.
Inquire from God,
Muulize Mungu
and he will speak.
na atanena.
For the Lord is near to those who seek him.
Maana Bwana Mungu yu karibu na wale wanaomtafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to rise on our feet as we pray together.
Ningelipenda tusimame kwa miguu yetu tunapoomba pamoja.
Go and read that chapter once again.
Wenda usome hiyo sura ya kwanza ya Yoshua mara nyingine.
Being strong is intentional.
Kuwa hodari ni jambo la kuamua.
You have to make yourself strong.
Lazima ujitie nguvu.
You must encourage yourself to be strong.
Lazima ujihimize kuwa mwenye nguvu.
Speak to yourself.
Jinenee.
Situations have expiry dates,
Hali ziko na wakati wao wa kuisha,
but the word of God has no expiry.
lakini neno la Mungu haliishi.
When you speak the word of God to every situation,
Wakati unanena neno la Mungu kwa kila hali,
things will change.
vitu vitabadilika.
Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You can trust the word of God.
Unaweza amini neno la Mungu.
I have seen it work in my life, and it still continues to work.
Nimeona ikitenda kazi katika maisha yangu na inaendelea kutenda kazi.
There is every portion of scripture that speaks to your situation.
Kuna kila sehemu ya maandiko ambayo inanenea hali yako.
God admonished Joshua to follow the instructions.
Mungu aliagiza Yoshua ya kwamba afuate kanuni na maagizo.
The instructions that Moses had taught him.
Maagizo na masharti ambayo Musa alikuwa amemfundisha.
The observation he had made,
Alikuwa ameangalia
he had to follow it.
yale mambo alikuwa ameyaona angeliyafuata.
And this is what the Lord is demanding of us.
Na haya ndiyo Mungu anaamrisha kutoka kwetu,
That as believers in this period,
kwamba kama waumini wakati huu
we must shine
lazima tung'ae
for the people to be able to see
ili watu waweze kuona
that we know who we have believed,
kwamba tunamjua tunayemwamini,
that we are persuaded he is able.
kwamba tumeshawishika anaweza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I know in this time there has been a lot of mockery, a lot of discouragement, but we know who we have believed and is able to bring it to pass.
Ninajua katika wakati huu kumekuwepo na dhihaka nyingi, kumekuwepo na kushauri, lakini tunajua yule ambaye tunamwamini na anaweza kutimiliza.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Let's lift up our hands and let us just pray.
Tuinue mikono yetu juu na wacha tuombe.
Open your mouth and just confess.
Fungua kinywa chako na ukiri.
Just tell God to strengthen you.
Ambia Mungu akutie nguvu.
Just tell God to help you that you may be strong, that you may be courageous.
Ambia Mungu akusaidie kwamba ukaweza kuwa mwenye nguvu, kwamba ukakuwa mjasiri.
Where you have been fearful, let the Lord rebuke that spirit.
Mahali umekuwa na uoga,
Let the Lord rebuke the spirit of fear.
waacha Bwana akemee hiyo roho. Waacha Bwana akakemee roho ya uoga.
Let the Lord rebuke the spirit of discouragement.
Waacha Bwana akakemee roho ya kushuka.
Let the Lord rebuke the spirit of disappointment.
Waacha Bwana akakemee roho ya kutapauka katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
We thank you, Lord, that you are the God of the living, that your instructions never die.
Tunakushukuru Baba kwamba wewe ni Mungu waishio, kwamba maagizo yako hayatakufa.
Lord, even after Moses died, Lord, you still called out Joshua that he could depend on the same instructions that you had given to Moses.
Bwana, hata baada ya Musa kufa bado ulimwita Yoshua na ukamwambia kwamba angetegemea yale maagizo ambayo alikuwa umempa Musa.
Father, even today, we can trust upon those instructions that you gave, my Father, even through your word.
Baba, hata leo tunaweza amini juu ya hayo maagizo ambayo ulipeana hata kupita kwa neno lako, maana neno lako ni kweli na wewe ni Mungu mwaminifu.
For your word is true. For you are a faithful God. We trust in you.
Of glory, even in other neighboring nations, we commit them into your hands.
Katika nchi hii Bwana Mungu, hata katika mataifa jirani tunawaweka mikononi mwako.
We pray for your cover. We pray for your healing.
Tunaomba kwa ajili ya ulinzi wako, tunaomba kwa ajili ya uponyaji wako, tunaomba kwa ajili ya ukombozi wako
We pray for your deliverance out of this demonic sickness.
kutokana na magonjwa ya kipepo katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Father, you have given us the name that is above every other.
Baba, umetupa neno ambalo liko juu ya majina mengine.
It doesn't matter what sickness, what it is called, but we have the name that is above every other, that is above COVID, that is above cancer, that is above high blood pressure, that is above AIDS.
Bwana, hata magonjwa tuna jina ambalo liko juu ya majina yote, ambayo liko juu ya COVID, ambayo liko juu ya saratani, ambayo liko juu ya msukumo wa damu, jina ambalo liko juu ya ukimwi, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, let that name of Jesus cancel and nullify every infirmity, every sickness, every disease that is attacking your people.
Wacha jina la Yesu liondoe na kuharibu kila magonjwa, kila maumivu, kila magonjwa ambayo yanavamia watu wako, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we bring them down. We uproot their foundation.
Tunauvunja, tunang'oa misingi yao, tunang'oa misingi ya madhabahu yao na kila madhabahu ya kipepo tunayaharibu katika jina kuu la Yesu Kristo.
We uproot their altars. Every demonic altar, we destroy them in the mighty name of Jesus. We raise up an altar to you, Lord.
Tunainua madhabahu kwa ajili yako Bwana, utukuzwe na uinuliwe.
Be glorified and be exalted. Father, I pray for your children.
Baba, naombea watoto wako, wafunike na kuwalinda kwa damu ya Yesu.
May you cover and protect them by the blood. Let your grace rest upon each one of them, my Father, in a special way, King of Kings.
Wacha neema yako ikatulie juu yao Baba, kwa njia maalum, mfalme wako, wauhifadhi katika amani, walinde, wahimize, watie nguvu.
May you keep them, Lord, in perfect peace. May you protect them. May you encourage them. May you strengthen them. I pray for your blessing, even upon their businesses that are struggling in this time.
Ninaomba kwa ajili ya baraka zako, hata juu ya biashara zao ambazo zinang'ang'ana Bwana.
Their jobs some have lost.
Kuna wengine wamepoteza kazi, Bwana wajilie, ponya uchumi wao katika jina kuu la Yesu.
Lord, may you come through for them. May you heal our economy in the mighty name of Jesus. Touch our families and our loved ones.
Gusa familia zetu na wapendwa wetu.
Father, may you save your people.
Baba, okoa watu wako.
You are the one who is able to save from utmost to utmost.
Wewe ndio unaweza kuokoa Bwana,
Even those that are watching us, O Lord, I pray that you may save in the mighty name of Jesus.
hata wale ambao wanatutazama. Naomba kwamba ukawaokoe katika jina kuu la Yesu.
Draw them to your Son, that they may receive eternal life.
Wavuta kwa mwanao kwamba wakapokea uzima milele.
We thank you, Father, and we bless you.
Tunakushukuru Baba na kwa twalibariki tunapokuabudu na fedha zetu.
As we worship you with our substance, I pray that Jehovah, may you bless your people, even as they have continued to be faithful.
Tunaomba kwamba Yehova bariki watu wako, hata walivyoendelea kuwa waaminifu.
Lord, may you remember them.
Bwana wakumbuke, peana Bwana mahitaji yao yote kulingana na utajiri wao katika utukufu kwa Kristo Yesu.
May you supply and provide all their needs according to your riches in glory by Christ Jesus. Bless your people, bless their week.
Bariki watu wako, bariki juma hili katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we pray and believe.
Tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Yahweh. Mololo, mololo, mololo. Mwokozi Yesu. Tombola, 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 tombola. Tombola, tombola. Oh, si. Hello. Hello, Same, hello, Same. Si, ka, si, ka, si, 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 ah, si, ah, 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 si, ah, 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 si, ah, ah. Obina kawapi, eh. Si, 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 si. Mwokozi Yesu. Mwokozi. Shira. Mololo. Si, si.
Wapi milolo na yo, milolo, milolo. Nazoyoka yo te, milolo eza wapi? Milolo. Est-ce qu'on peut pousser le cri de joie?